Kupitia kwenye Instagram page ya Harmonize ameposti picha leo ya Rich Mavoko na kuambatanisha ujumbe mrefu kidogo ambao unasomeka kama: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkato kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko, na nyuma yao hawa wasanii kuna familia nyingine pia? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama yake mzazi ambaye ndio roho yake, ushajiuliza kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila siku anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake, ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro Rich Mavoko. Kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea. Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro. Mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Hiyo ni posti na ujumbe ambao wameuandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. And of course we all know kwamba Rich Mavoko amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo kwenye game ya muziki na hata kwenye mitandao yake ya kijamii pia it's been a while hajaonekana kabisa, na mara ya mwisho posti yake ambayo aliiweka ilikuwa ni Januari 1 mwaka huu 2020. So toka hapo hajawahi kuonekana tena. Tusikilizie tuweze kuona ni kitu gani ambacho kita happen, na lakini pia tumwombee Mungu Rich Mavoko kama ana situation yoyote ambayo anaipitia basi aweze.